Pole pole.
Hatujampata. Ila kuanzia saa 5 Jumamosi tunapiga simu ilikuwa haipatikani. Imefika saa 2 usiku tulikuwa tukipiga simu Jumamosi ikawa inaita mpaka mwisho jana. Lakini Jumamosi pale Muhimbili madaktari saa 4 ile kasoro akatuambia tusiwe tunapiga sana simu kwa sababu tunakuwa tunawachanganya wagonjwa ili watapata pressure. Kwa hiyo tukajitahidi kujicontrol tusipige simu zao. Lakini asubuhi ilibidi tena nipige simu saa 1 ya jana Jumapili, ikawa inaita. Imefika saa 3 hajapatikana mpaka leo. Sasa hatujafahamu kama simu alikuwa ameibiwa ama labda imekandamizwa na kifusi.
Pole.
Asante. Jana nikaa nipo hapa tangu usiku kucha. Ndugu yangu huyo ananifuata alikuwa Dodoma, kwa maana yeye anaishi Dodoma. Kwa hiyo jana asubuhi ametoka Dodoma akaja hivi. Mpaka sasa hajalala. Hamna aliyelala. Kwa maana imebidi tumruhusu baba akae nyumbani kwa sababu kama anapata pressure. Pressure tukamwambia akae peke yake. Tunamwambia tu akae nyumbani.
Mama alikuwa anafanya biashara gani hapa Kariakoo?
Anauza nguo hapa hapa mjini. Anauza nguo na watu wengi wanamjua. Kwa maana jina lake kamili anatumia tu in one, yani Sarapia Malia au Happiness Michael Malia. Hivyo. Lakini wengi wao hapa Kariakoo wanamjua kwa jina la Manka. Baba kwa sasa hivi asubuhi ametoka nyumbani Kimara, ameenda kanipigia simu kasema naelekea Amana hospitalini na baba mkubwa kumtafuta. Lakini dadangu Mwalimu Rosemary Malia sasa hivi anataka atoka nyumbani anaelekea Muhimbili na yeye kwenda kukaa pale kumwangalia mama kama atakuwa ameletwa na.
Pole.
Asante.